Ambalo Chama cha Mapinduzi sasa tunataka tuseme yako maelezo ambayo tuliagizwa na mgeni wetu. Bahati nzuri yote tuliyachukua. Tunachoomba kama chama tushirikiane wote kwa pamoja kuyatatua yale, ili halmashauri yetu iondokane na yale ambayo pengine mgeni aliondoka kwamba pengine alitugusa. Kwa mfano ukienda pale wapi kule Kifanya walizungumza swala la ardhi, migogoro ya ardhi iko kwenye halmashauri yetu, hata kama kwa mkoa anayajua, lakini ipo kwetu. Tunahitaji tuwe wa kwanza kushughulikia, yaani tusaidiane, msituache. Chukue chama twende wote kwa pamoja tuyatatue yale. Yako mambo mengine ambayo aliacha timu ya wataalamu, lakini na wakwetu mlikuwepo, tuone zile dosari ambazo kwa namna moja au nyingine, maana alisema atakuja hapa atafanya wilaya kwa wilaya, kwa tujue ana siku nzima ya wilaya yetu, na kiongozi akiahidi huwa inaandikwa inaweka kwenye ratiba. Sasa tukaona kwa kazi kubwa mlioifanya isiende bure, kama chama tuagize kwamba yale maelekezo yote aliyoelekeza na zile dosari zingine zote ambazo tunaziona zipo tunazifahamu, ili akija akute sisi kila kitu tumeshamaliza, kama sio kumaliza basi tumepunguza. Hicho ndicho tunachokiomba kama Chama cha Mapinduzi. Kombe mkurugenzi na timu yako. Sasa hivi mmejipanga sana, mmejipanga sana sana sana. Chama hakina mashaka, tunateta, tumeona tuseme tuwe wazi. Eneo ambalo ni gumu sana kuliongoza ni Njombe, lakini kama umeweza kumaintain ugeni ule alafu tukatoka salama, maana yake tuko salama. Kwa hiyo niwatie moyo kama Chama cha Mapinduzi kwamba mko salama, wote tuko salama kupitia ninyi, lakini yale maelekezo na maagizo yote, zile changamoto na manunguniko ya watu, msituache chama, twende wote. Kama ni vikao vya ndani twende. Kama mnaona nyie kuna sehemu hapa ingiliki, sisi tunamchukua makamu mwenyekiti, tunaenda kama chama, tunaenda tunakaa ndani kabla nyie hamjaja, tunatangulia sisi, tunazungumza na watu wetu, wakituelewa tunaambia sasa nendeni, maana ninyi hamwezi kwenda kubembeleza, mtafuata sheria. Sasa sisi hatufuati sheria, tunataka tuzungumze na huyo mwananchi ameathirika kiasi gani, anaumia kiasi gani, na sisi kama chama tunamwambia jambo gani. Na waombeni sana, hilo ndilo lililotuleta pamoja na pongezi, lakini tukasema haiwezekani kama kiongozi ametuachia maagizo tunaachiana, aidha tunamwacha mkurugenzi peke yake. Wakati wa ugeni tulishirikiana, kwa nini tusishirikiane hata haya kuyatatua yote kwa pamoja? Kwa hiyo hili kama chama na waombeni sana. Mkurugenzi, nakuomba panga vitu vyako, yale maeneo mnayoona ni magumu tupeni kupitia makamu mwenyekiti au mwenyekiti wa halmashauri. Sisi tuondoka na timu ya mbunge kwa sababu sisi tunahitaji kura pia. Kwa hiyo tutakwenda huko, twende tukae na hao watu mmoja mmoja, wapo wengine tutawaita ofisini. Kuna maeneo mengine tumetatua, wewe hujui, hatujakushirikisha. Wako wananchi wengine wamefyekewa miti huko, wako wamefanya nini, lakini akija pale kuna vitu tunamwambia nafika sehemu. Hata juzi nikajua kuna mmoja atakuja na bango lakini sikumuona. Huku wapi? Maana kwenye migogoro sana ni Uwemba. Ndio kuna migogoro sana ya ardhi. Pia nako huko twende.
Tangu nianze uongozi wangu sijawahi kuona mkurugenzi bora kama Kurusumu. Yaani kwa nafasi ya uteuzi aliyoipata katibu, hatujawahi kumshirikisha jambo halafu akashindwa kusaidia UWT wilaya ya Njombe. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba yako mtendaji mkuu, ukiwa hapa, maana ilibidi tuchukue tuje tukuletee ofisini, lakini uko hapa hapa kabisa. Ni mkurugenzi anayefanya kwa ukubwa, halafu anawaamini watumishi watendaji wa chini. Yaani anaweza kaliweka jambo kwa watendaji wa chini kwamba naomba mlifanyie kazi. Kwa hiyo tukifika unakuta tunahudumiwa hata kama yeye hayupo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kupongeza sana. Nimeipenda staili yake ya kuamini watendaji wa chini. Yaani huo ni uongozi bora uliotukuka. Kwa hiyo katibu, tunamshukuru sana mkurugenzi Kurusumu kwa yale aliyoyafanya. Tena sio kwetu tu, hata mkoa wanapokuwa wakihitaji, kwa sababu tunaye mkoa sisi wilaya ndio tuko jirani nao. Kwa hiyo amefanya kazi kwa ukubwa na aendelea kufanya kwa ukubwa. Kwa hiyo sisi hatuna jambo dogo kwa kweli, ni shukurani. Tunakushukuru sana mkurugenzi, asante sana. Basi baada ya maneno hayo, Nadhani kama mkurugenzi atakuwa na jambo tukukaribishe.
Sana kwa kuja kwa hiyo tunafarijika kubwa sana, naamini hata wote timu yangu tumefarijika sana kwamba tunaona kwamba unapofanya kazi na mtu hata kama aki appreciate kidogo inakupa moyo zaidi wa kuweza kutenda zaidi ya pale. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, kikubwa naomba muendelee kuwa na huu umoja, kwa sababu naamini tungeweza kufanya peke yetu tusingeweza, lakini kwa kushirikiana na kufanya kama timu, chama na serikali, tunakuwa tumefanya, tunaweza kwenda mbele. Naamini hata viongozi wakijaga hapa huwa wanasema kwamba chama na serikali kwa Njombe tunashirikiana, na ushirikiano wetu ndio tuweze kufanikiwa. Sisi tunashukuru sana kwa kuja kabisa wenyewe bila kusikia kutoka kwingine kuja kutupongeza. Tunafarijika, naamini hata watumishi wote watakuwa wamefarijika, maana tulikuwa ni wachache kwenye ile timu ambayo tulikuwa ya mapokezi, ile timu ya kwa ajili ya ugeni wetu, wataenda kuwaeleza na wenzao. Naamini watafarijika kama tumekuwa appreciate kwa kitu tulichokifanya. Tunaamini hata mengine na hapo tumeweza kutuelezea kwamba matatizo tusiishie kwamba amekuja tu mgeni akaondoka, tutaweza kuyafanyia kazi kwa pamoja, kwa sababu mimi naamini timu yangu tuna uwezo wa kufanya kazi na tutafanya zaidi ya hapo. Tunashukuru sana.